Kwenye moja na mbili na mzee wa utopolo yuko hapa akiwa amening'iniza zabibu. We, watu wanakula hizi, wewe umening'iniza zabibu hapa vipi ndugu yangu?
Kwa sababu nimezibeba hizi. Kuna bwana, kuna mtu nasikia katoka mapolini huko, ye ni mlima mazabibu, lakini nashangaa sasa ameacha kulima mazabibu, nasikia amekuja kuchukua pointi 3 mikononi mwa Yanga. Alafu sasa ukimuuliza vizuri vizuri, anakuambia kuna timu tumetoka nao sare, sio Kagera Sukari. Kwa hiyo sasa anasema kwa sababu Kagera Sukari ametoa sare na sisi, anasema sasa yeye Kagera kwa sababu kashindwa kuchukua pointi 3 kwa Yanga, sasa yeye ametoka huko ameacha kulima mazabibu haya hapa, anasema anakuja kuchukua pointi 3 muhimu kwa Yanga. Na mimi nasema ole wake akanyage maguu, akitia maguu tu huyu Mgogo, maana hawa ni wajomba zangu, Muhe na Mgogo ni mtu na mjomba wake, ingawa mjomba yule hana manyonyo. Sasa kuelekea mechi ya saa 1 tunasema kwamba not street not surrender, tunaiacha mkoani Kagera kule, tunakuja kwenye mechi husika, mechi ya pili baada ya ligi kusimama. Mechi ya kwanza tuna kumbukumbu tumetoa sare, lakini unaangalia kwenye sare ile vijana wamejituma au la, vijana wameipambania nembo ya Yanga au wamepambana kutafuta pointi 3 muhimu ikashindikanika au la. Ukiangalia kwenye mechi ile ambayo imechezwa mnamo tarehe 2, Kagera sio watu wazuri. Kagera kwanza sio wana mipira. Ukiangalia mchezo mpira waliocheza juzi ni fulu lafu mpaka ametuumizia mchezaji wetu. Ukiangalia kwa hata kwenye kadi wamechukua kadi za njano kama 8 hivi. Unaona jinsi gani kwamba siku ile mpira waliocheza Kagera Sukari ni mpira wa undava undamba, sio mpira ambao tunaojua sisi kwenye sheria 17 za soka. Kagera tulimtoa kabisa. Kwa hiyo tunasema mchezo ule tunaweza tusema kwamba yule anaona kama kashinda, lakini kwa sisi tunasema sare. Sasa tunayasahau, tunayaacha yale ya Kagera Sukari, tunarudi Tanzania. Na ukiangalia sasa kwenye ratiba ya ligi unaona kabisa ni kausha damu eh. Sasa ukiangalia tumecheza mnamo tarehe 30, tarehe 31 timu imekuja Mwanza tarehe ngapi? Tarehe 3, tarehe 4 timu ambayo ni jana timu imeteremka pale kwa nani? Imeteremka pale uwanja ndege. Kwa hiyo unaona jinsi timu Mwalimu Nyerere imeteremka jana saa 8 mchana, leo saa 1 tunakuja kucheza mechi. Kwa hiyo ukiangalia ligi yani anasema kwamba ratiba ni kausha damu, lakini sisi tumejipanga kwamba ligi tuna mechi kama 3, tumalize mzunguko wa pili tuende mzunguko wa pili. Sasa kuanzia mechi hii ya Dodoma Jiji tunasema kwamba kila kwetu sisi tutakaokutana naye kwamba ni kama fainali, tuchukue pointi 3 muhimu. Na hii yote tunaangalia mtani ni jinsi gani kwamba sasa hivi anaamua kama anacheza mechi zetu hivi. Ukiangalia kwenye mechi ambayo amecheza na wale wakopesha mabeseni juzi pale Kigoma, unaona ni jinsi gani kwamba mechi ile unaweza ukasema wale wakopesha mabeseni aka Waha kama walipewa pesa kwenye Mpesa. Angalia ile penalti ambayo ilikuwa ya mchongo kabisa na refa yule anaonekana kama wa mchongo hivi. Sasa tunasema kwamba kila mmoja ashinde mechi zake. Nikiangalia hata kwenye msimamo wa ligi na mimi mpaka sasa hivi Azamu aka mfunga madishi tunalingana pointi wote tuna 31, ila namzidi kimagoli. Naongoza ligi hii kwa pointi ya magoli. Sasa nikimwangalia mtoto wa Mudi namzidi pointi zangu kama ngapi? Kama 5 hivi. Sasa nikimdufua leo huyu Mgogo huyu, najua namzidi tena pointi 8. Kwa hiyo tunasema kwamba nikimdunda huyu Mgogo na kila mmoja ashinde mechi zake. Ila kwa dhambi zile ambao wanazitenda watoto wa Mudi kwa magoli yale ya penati. Hebu angalia jamani, maana tunasema kusema kwamba mimi nawaonea watoto wa Mudi. Hebu nitafutieni Saido kwenye magoli yake yote tangia msimu huu uanze. Nitafutie goli Saido ambao amefunga blockbuster 1 missile mita 200 himo hakuna magoli yote ya penati. Sasa tunataka tuunde sheria kabla ya msimu huu kuisha kwamba kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kiatu cha Golden Denifu, tunataka tuunde sheria magoli ya penati yote atolewe, alafu tuone kama Saido atabeba kiatu. Tunasema kwamba ligi hii ya Tanzania haiwezi kuongozwa na magoli ya penati ya Saido. Ligi hii inataka iongozwe magoli kama ya Yanga. Hebu nitafutie huku mimi Mzize goli la penati liko wapi? Nitafutie Pacome goli la penati liko wapi? Nitafutie Black Footers Aziz Ki goli la penati liko wapi? Kwa hiyo tuseme kwamba mechi ya juzi ambayo tumecheza na Kagera Sukari, nawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wote kwamba mechi ya juzi tuyatazame daima mbele nyuma mwiko, tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya Dodoma Jiji.
Ulisikia jana Mtenje Albano alisema kwamba leo anataka kufunga goli 3. Young Africans leo wale chuma 3 kutoka kwa Dodoma.
Nani Dodoma Jiji? Kuongea wanasema kwamba kuongea ni wanasema kwamba tumii vocha. Unajua kila mmoja waga anaongea. Tumecheza na wale Makava FC, hata wao wenyewe juzi walikuja hapa wanasema wanataka kuja kuchukua, wanasema kwamba wanakuja kutoa Yanga kwenye Azam Federation. Lakini mwisho wa siku tukamlamba 5 kama za tarehe 5 tulivyomlambaga 5-1. Kwa hiyo na leo sasa huyu anasema kwamba anasema kuja kuchukua pointi 3 kwa Yanga saa 1 sio mbali, mpaka saa 1 saa 3 usiku mechi baada ya kuisha tutaona nani kachukua pointi 3 muhimu. Mimi na Hakika jinsi gani kwamba maumivu tuliyopata kule ingawa tujafunga tumepoteza, tumetoa sare, lakini siku ya leo mnamo tarehe 5 tuna kumbukumbu nzuri. Mnamo tarehe 5 ya mwezi uliopita mtoto wa Mudi tulimlambaga 5-1. Kwa hiyo sasa tunakwenda mechi hii tukiwa tuna sare pale Kagera, lakini tunapokuja kwenye mechi hii tunasema kwamba tukiwa kama mashabiki na wanachama wa Yanga, matokeo ya Kagera hayawezi kujitokea leo. Hakuna sare leo, ni kuchukua pointi 3 muhimu, sio pointi 1. Huyo msemaji wao wanasema kwamba domo la poza kichwa. Tunahisi wale wanaoongeaga maneno yake na Masau Bwire wanaonjaga joto ya jiwe. Tulimuonaga Christina wa KMC alionjaga joto ya jiwe. Kwa hiyo sasa kuongea wanasema kwamba mwache aongee, kwa sababu wanasema kuongea ni domo lake. Hatumia hata vocha bure kuongea. Kwa hiyo nasema kwamba siku ya leo agenda Bwire afe munu, na ndio maana tupo mapema mapema kuja kuanikiza kwamba kabla ya mzunguko wa pili au tukifika nusu ya mzunguko wa pili tuna uhakika tutakuwa tumeshatangaza ubingwa. Na malengo ya sisi tunataka katikati ya msimu tuwe tushatangaza ubingwa, yani mzunguko wa pili katikati tuwe tumeshatangaza ubingwa. Kwa hiyo huyo Dodoma Jiji hakika, na nikivuta kumbukumbu zangu kama Phoenix zangu hazijapotea, Dodoma Jiji hajawahi kuonja pointi 3 mikononi mwa Yanga, iwe ndani Benjamin Mkapa Chamazi ama kule Jamhuri kule Dodoma, hajawahi kuchukua pointi 3 muhimu. Lakini maneno ukimsikiliza jioni, haya unaweza usilete timu uwanjani. Kwa hiyo sasa nimwambie Dodoma Jiji ile joto ya jiwe ambao anaionjaga, basi hata siku ya leo anakuja kuionja tena.
Kwa pengine mnara 5G ukasimama leo.
Unajua unavyozungumzia mnara, sisi kusimika ndo zetu sisi katika Tanzania hii, msimikaji wa minara ya 5151 yani 51, sisi tunaongoza. Kwa hiyo sasa huyu Dodoma Jiji na sisi tunasema kwamba unajua mtu anapochonga chonga sana unaweza ukamwona kama ana malaria kichwani. Kwa hiyo sisi tukiwa kama madokta ma professional ni kwenda kumuamba, tunakwenda kumtibu Dodoma Jiji pamoja na msemo wake. Mimi najua mchezaji hawezi kuongea maneno yale sana sana, wanakuwa hawa wasemaji ndio wabwabwajaji wa maneno yale. Kwa hiyo 5G leo tukiangalia sana Dodoma Jiji kwa maneno ambayo yametamka jana, anasema kuja kuchukua point 3 kwa Yanga, asija yakajikuta ya Ahmed Ally. Kwani Ahmed Ally tulipokuwa tunakwenda kukutana tarehe 5 alisemaje? Alisema anakwenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Alisema Yanga ambayo akiangalia kikosi cha Yanga na timu ya watoto wa Mudi, anasema watoto wa Mudi wako vizuri. Lakini tulipofika Benjamin Mkapa tukamlamba 5-1 pale. Kwa hiyo hata huyu Dodoma Jiji hata mwenyewe itakuwa ajivute picha kwamba hivi tangia tuanze kukutana na mabingwa wa nchi, mabingwa wa medali za CAF, hivi nishawahi kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga? Hakuna. Kwa hiyo sasa anapoongea maneno yale, naweza nikasema alikuwa anajifurahisha. Kuongea ni bure. Kwa hiyo tuache sasa ifike saa 1 mpaka saa 3 Dodoma Jiji na mlamba 3 au 4. Tena ikiwezekana mtoto huyu Dodoma Jiji ambao ni mjomba wangu, aya nimemkosa kosa leo, unaweza ukashangaa zimerudi 5 kwa mara nyingine. Leo nasema leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo. Nasema Dodoma Jiji agenda abwile muno. Dodoma Jiji sio mandao, huyu ni mjomba wangu. Unajua mjomba ni mama. Kwa hiyo mimi muhela rais wa yote Tanzania, yule akiwa mjomba wangu ingawa na manyonyo, nasema Dodoma Jiji leo kaya kanyaga, kaya timba. Labda amekuja kushangaa shangaa tu hapa Chamazi. Nina kumbukumbu Dodoma Jiji. Msimu uliopita tunakuja kutangaza ubingwa hapa hapa Chamazi. Msimu uliopita. Ngoma ile ilikuwa ni piga nikupige. Ikawa tumetoka hapa 4-2. Sasa leo nasema kwamba nikivuta kumbukumbu kwenye mechi ya mwisho nakwenda kutangaza ubingwa ilikuwa 4-2 ya piga nikupige. Leo haitajirudia. Dakika 45 za mwanzo lazima nimlambe kitu 3. Alafu mzunguko na kipindi cha pili 45 za kipindi cha pili. Bwana lazima nimlambe. Yaani leo unaweza ukashangaa mnara mwingine unasimama 5 karudi tena.
Asante.
Leo mgogo achomoki, si umandaa.